Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, moja kati ya mkakati wake ni kujenga shule kila kijiji na kujenga shule kwenye vitongoji vikubwa. Na kama kuna kijiji kina wananchi wengi, watoto wengi, hapo panafaa kuongezwa shule kama ilivyokuwa hapa Kiumbu. Ndugu wananchi, sera ya elimu Tanzania inakutaka wewe mzazi umpeleke mtoto shule kianza kufikia umri wa miaka 4. Na shule zote kumejengwa darasa maalum la hao watoto wa miaka 4. Na kama shule haijajenga darasa maalum, iandae chumba kimoja kwa ajili ya watoto hao. Nimekuja kukagua mradi huu wa sekta ya elimu ya msingi, mradi ambao Mheshimiwa Mbunge Getere aliomba fedha sana, akieleza kuwa nina jamii ya wafugaji, kwa kuwa wako huko wanaendesha shughuli za mifugo, wana watoto wadogo wamerundikana kwenye shule mama. Angeomba madarasa yaongezwe au apate fedha ijengwe shule nyingine. Baada ya kumwambia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, katoa hizo milioni 345 zije hapa zijenge shule. Nimeiona leo, nimefurahi sana kuiona shule hii. Kwa ujenzi wa shule hii, moja, walimu watafanya vizuri; mbili, wanafunzi wanatoka jirani. Na nimeona bango zuri la watoto wetu wakimshukuru bibi yao ambaye ni rais wao Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea fedha na kuwajengea shule hii.